Tuseme leo asubuhi saa 7 nilikuwa mkutano huko na head of public service na wale madaktari, na tukawaambia tuko tayari kukaa chini kusikizana, kuongea,
Cabinet Secretary Moses Kuria is giving warnings after warnings to medics.
lakini hii maneno ya watu kuacha kufanya kazi, hata wakati utaanza kufanya kazi, ile kazi ambayo haukufanya, yule mgonjwa ambaye alikufa, yule mgonjwa ambaye hakupata dawa, hatarudi uhai kwa sababu tumesikizana. Na kwa hivyo mimi sioni haja sana sana, hii serikali yetu ni serikali ya kusikizana, lakini pia hii ndio benefit moja ya devolution. Hii ni benefit moja ya ugatuzi, kwamba mambo ya afya hapa Nyamira Nyaribo ashikilie yake, hapa Kisii Simba Arati ashikilie yake, huko Homa Bay Gladys Wanga ashikilie yake, huko juu level 6 hospitals Susan Nakhumicha ashikilie mambo yake. Kila mtu achunge boma yake. Na asante sana Gavana Nyaribo, boma ya Nyamira upande wa afya umeichunga. Ukihitaji msaada tukae chini, niko tayari hata kukaa chini na hao madaktari wako leo, na nimefurahi kwa sababu hapa Nyamira nimeona hakuna crisis, na hiyo ndio Kenya inataka. Ile matatizo iko hapo kidogo kidogo, wamesema mambo ya tukienda hii social health insurance, ati mambo ya wale walikuwa wanapata comprehensive insurance. Kwanza niwaambie mimi mko na bahati, mko na comprehensive insurance. Hawa wananchi wanategemea ile ya kawaida ya NHIF. Kando ya hiyo, hata hiyo comprehensive, mimi kama waziri wa utumishi wa umma tayari naweka mikakati na wiki ijayo nitaipeleka kwa baraza la mawaziri, ndio hata wale walikuwa na hiyo comprehensive chini ya ile mfumo ya zamani niweze kuvuka nao na hakuna vile wataathirika. Sasa sababu niko tayari, unanigomea unifanyie nini sasa? Ni mimi unagomea ama ni hawa wananchi unagomea? Kwa hivyo tukue nchi ya watu wa dialogue. Unaona juzi hata huko kitaifa tuko na ile mazungumzo inaitwa NADCO kati ya upande wetu wa serikali ya Kenya Kwanza, upande wa Raila Odinga wa Azimio, na tunaongea
The Public Service CS says the strike is regrettable.
kama watu wa Azimio waliacha kuandamana, wewe daktari sasa ndio utaanza hiyo maneno ya maandamano namna gani bwana? Wewe haukusomea maandamano, ulisomea mambo ya na kwa nini unaandamana na unaona mood ya taifa ni mood ya kukaa pamoja na kuongea na kusikizana na kurekebisha na kusonga mbele pamoja. Kwa hivyo kuna mambo mengine hata Mungu atawalaani akiona atakuuliza, wakati ulienda kuandamana kama daktari, ni serikali ilikataa kusikiza? Ni rais alikataa kusikiza? Ni waziri alikataa kusikiza? Ni gavana alikataa kusikiza? Utasema nini? So it is not right morally. And even the issue of intern doctors, my Ministry of Public Service has already put mechanisms to convert what they call intern doctors, because they are already qualified, to junior doctors or what we are going to call foundation doctors, and put them into the scheme of service under the Public Service Commission. So again, that's not an issue kusema tunaandamana kwa sababu ya interns, because it's something I've accepted. It's something I'm working on. It's something I'm fixing. It's something I'm resolving. So please come up with story ingine, sio story hiyo. So mimi ni wahisi wale wengine madaktari hapa na pale, here in Nyamira I'm very happy kwamba hiyo mgomo haiko, na sasa nasema hata hao please come back to the table. Jana tulikaa, nimevuka hapa hapa, nimetoka Nairobi saa 6 o'clock na 1 o'clock tulikuwa kwa negotiation, kwa sababu tuko na kazi ya kufanya. Ile kazi inanifurahisha, sio kukaa kwa boardroom huko tukiongea. Na ndio nilikuwa nimesema leo liwe liwalo, lazima nifike hapa Nyamira tufanye kazi. Hawa hawana bahati kama madaktari, hawa hawana hata hiyo mshahara. Hawa ndio shida kubwa kwangu kuliko hata hao wengine. Kwa hivyo tukue watu wa kushirikiana, watu wa kusonga.
Moses Kuria is giving warnings after warnings.
Ile kazi ambayo haukufanya, yule mgonjwa ambaye alikufa, yule mgonjwa ambaye hakupata dawa, hatarudi uhai kwa sababu tumesikizana. Na kwa hivyo mimi sioni haja sana sana, hii serikali yetu ni serikali ya kusikizana, lakini pia hii ndio benefit moja ya devolution. Hii ni benefit moja ya ugatuzi, kwamba mambo ya afya hapa Nyamira Nyaribo ashikilie yake, hapa Kisii Simba.
Arati ashikilie yake. Huko Homa Bay Gladys Wanga ashikilie yake. Huko juu level 6 hospitals Susan Nakhumicha ashikilie mambo yake. Kila mtu achunge boma yake. Na asante sana Gavana Nyaribo, boma ya Nyamira upande wa afya umeichunga. Ukihitaji msaada tukae chini, niko tayari hata kukaa chini na hao madaktari wako leo, na nimefurahi kwa sababu hapa Nyamira nimeona hakuna crisis, na hiyo ndio Kenya inataka. Ile matatizo iko hapo kidogo kidogo, wamesema mambo ya tukienda hii social health insurance, ati mambo ya wale walikuwa wanapata comprehensive insurance. Kwanza niwaambie mimi mko na bahati, mko na comprehensive insurance. Hawa wananchi wanategemea ile ya kawaida ya NHIF. Kando ya hiyo, hata hiyo comprehensive, mimi kama waziri wa utumishi wa umma tayari naweka mikakati na wiki ijayo nitaipeleka kwa baraza la mawaziri, ndio hata wale walikuwa na hiyo comprehensive chini ya ile mfumo ya zamani niweze kuvuka nao na hakuna vile wataathirika. Sasa sababu niko tayari, unanigomea unifanyie nini sasa? Ni mimi unagomea ama ni hawa wananchi unagomea? Kwa hivyo tukue nchi ya watu wa dialogue. Unaona juzi hata huko kitaifa tuko na ile mazungumzo inaitwa NADCO kati ya upande wetu wa serikali ya Kenya Kwanza, upande wa Raila Odinga wa Azimio, na tunaongea kama watu wa Azimio waliacha kuandamana, wewe daktari sasa ndio utaanza hiyo maneno ya maandamano namna gani bwana? Wewe haukusomea maandamano, ulisomea mambo ya kwa nini unaandamana na unaona mood ya taifa ni mood ya kukaa pamoja na kuongea na kusikizana na kurekebisha na kusonga mbele pamoja. Kwa hivyo kuna mambo ingine hata Mungu atawalaani akiona atakuuliza, wakati ulienda kuandamana kama daktari, ni serikali ilikataa kusikiza? Ni rais alikataa kusikiza? Ni waziri alikataa kusikiza? Ni gavana alikataa kusikiza? Utasema nini? So it is not right morally. And even the issue of intern doctors, my Ministry of Public Service has already put mechanisms to convert what they call intern doctors, because they are already qualified, to junior doctors or what we are going to call foundation doctors, and put them into the scheme of service under the Public Service Commission. So again, that's not an issue kusema tunaandamana kwa sababu ya interns, because it's something I've accepted. It's something I'm working on. It's something I'm fixing. It's something I'm resolving. So please come up with story ingine, sio story hiyo. So mimi ni wahisi wale wengine madaktari hapa na pale, here in Nyamira I'm very happy kwamba hiyo mgomo haiko, na sasa nasema hata hao please come back to the table. Jana tulikaa, nimevuka hapa hapa, nimetoka Nairobi za 6 o'clock na 1 o'clock tulikuwa kwa negotiation, kwa sababu tuko na kazi ya kufanya. Ile kazi inanifurahisha, sio kukaa kwa boardroom huko tukiongea, na ndio nilikuwa nimesema leo liwe liwalo, lazima nifike hapa Nyamira tufanye kazi.